Angalia. Hello, Madam Jane Ouma. This is a pressing issue concerning one of the student, Danstan Waweru, admission 7954 Form 4 East. You all understand about professional ethics and TSC rules and regulation, especially on a teacher-student relationship. He has confessed everything, including how you guys participate in sexual activities
Oi.
Atia?
during evening classes in biology lab. You can be of support. Actually, hatutaki support mingi, si ya pesa. Ndio watu wengi waogopa usaidizi za pesa.
Ah?
Sisi yenye tunataka ni just to subscribe.
Mhm.
If you're a fan of YouTube, you can take a look at it.
All right.
Let me show you. If you have ever seen something like this, this is our page. Unaweza shika tu muone. Unaweza ona tena madam.
Unaita Komoro Komoro Comrade.
So you can proceed ama tuangalie tukisimama tu.
Mi naomba tu hata mnisubscribe sana sana. Kama what I need most
Eh, ni nzuri, ni nzuri.
ni subscribing tu.
Hiyo
Yeah.
Are you fan of YouTube sana sana?
Ah, si
Ama
Huyu si sana but mimi ndio sana, lakini yeye si
vile
una fadhali
sana.
it depends
mnisubscribe, but mkiwa pia free, unajua most of channel.
unajua unaweza kuwa free tu kama uko na free time ndio unaweza ingia kwa simu, chill chill kiasi after works ama after
Oh, yeah. But at least hiyo ukipata tu time tu, unajua when you watch you promote someone and you learn something. You see kitu mbaya ni vitu za mafunzo pia.
Yeah, I know. Yes.
So what we do sana sana ni family content.
Yes. Okay. Hiyo mnafanya vizuri.
Cause unajua pia we have to inspire the families. Na unaona this current generation, hata ukiona mapenzi imeelemea watu wengi.
All right. Mhm.
Sijui about nyinyi, lakini hii generation imetulemea
Ah, unajua it depends. Okay, hii generation ya saa hii
Na charges ziko lakini si ati kutulemea, lakini charges ziko. Charges nazo ziko.
unajua
sasa. Lakini hii generation yetu hii Gen Z, unajua sisi ni ma Gen Z, imetulemea.
rahisi huwezi sema imekulemea kwa vile unajua kama sisi.
Si hata mi sana sana nikiangalia statistics naona, unaona the more generation inakuja wadogo wakiendelea, unapata ndio mapenzi si kama ya kitambo.
Mm. Mm. But you see you
Tukianza na wazazi wetu ilikuwa inakaa,
learn from other people ama from other guys or from your friends even
The people ahead of you.
but sasa siku hizi hata people don't have time to learn.
you see no,
Kama mnaweza kuwa na watoto amuwafunzi hata hizi vitu.
us tukigrow mostly tunaweza sakana wakubwa wakutuelezee venye unaweza kaa na mtu, venye hata venye unaweza katia dem, unaona, na ukaa venye unaweza ishi.
Uko na mtoto for instance,
Yeah, niko na mtoto,
Kuna watoto watatu sisi.
niko na mtoto.
watoto watatu, kuna time tuseme firstborn, kusema tu kweli, unaweza kaa naye umwambie ati hey, hivi ndo unafanya hivi
Ah, asisi a kind of advice
kusema.
Mostly so tuseme kama saa hii hiyo kijana yetu ako 10 years for now. Kuna time itafika sasa tuanze yeye kwanza msichana kwanza, kuna time tuanze kufika babake anaanza kumuongelesha, msichana pia mimi naanza kumuongelesha. Pia anaona venye vitu nafanyia baba yao, ataona hey, this how supposed to
Kwani mmekaa
is
be.
for how many years sahi?
kind of sasa almost 10 years.
10 years.
Yes,
Na mtoto ni 10 years. Wow. Hey.
tumekaa tumetulia.
Ni lakini tulipata mtoto kama bado niko.
It depends on kama venye tulipatana, kama huyu venye tulipatana naye after kampo yangu nikapata huyu akijoin. Imagine hebu angalia hiyo time mpaka sasa hivi tulivu tu
Kampo yako umemaliza when?
2011.
Umekula chumvi.
Yes, ndio,
Hey.
na tukaona 2017
So mmepatana 2011 hadi sai.
hadi saa hii.
Yes.
Hamboekani?
Na imagine wakati huo hata huyu tumepata na yeye sasa hivi sina kazi, lakini kwa uaminifu tu yake na kunielewa
Hiyo ndio kitu nauliza.
Nilivumilia tu akiwa hivyo.
mpaka saa hizi. Ndio maana sasa ukisema mambo ya Gen Z nini, it depend on understanding kwa each other.
Lakini sasa mko na mtoto msichana?
Msichana moja na two boys. First born ni ya kijana. Na sasa kadogo.
Kadogo kako how many years msichana?
Msichana ndiye ako sahii ako 7 years.
Sasa nikuulize huyu wa 7 years.
Ah.
Kwa sure atakatiwa na watu wana pesa bana. Juu saa zingine hao wasichana wametuwekea kama majenzi ndio ingizi box na.
No,
Unaona 2011 at least.
unajua huwezi ukajua huku nje, unajua huwezi tembea na mtoto wako ama ni huku nje, lakini ile cha muhimu ni advice kama mzazi ni advice unaona.
Kumuongelesha.
Utamkubalia aolewe na mtu ana pesa?
Ah, unajua si story ya mtu ana pesa before afike hapo utakuwa masomo like someshe muadvice, hata kama saa ile ako na boyfriend muadvice venye wataichunga na maisha yako.
Kwanza mpe masomo kwanza. Mpe masomo kwanza.
Unaona? Before atafike mambo ya kuolewa nini, mtu ako na nani, mko na nini, na vitu kama hivyo. Hivyo ndio hata sisi tulipatana.
Huyu alikuwa na ka pocket money kitambo.
Hakuwa na kitu. Huyu sasa ni ile hustler ya ukweli. Huyu kitu.
Hebu sema ukweli.
Tukiwa campus, mimi kwanza nikiwa campus hakuwa na kitu. Hata nilikuwa naishi hiyo yenye alikuwa naishi hata siwezi sema hapa.
Mm.
But si mahali pazuri.
Ah, sema tu. Hii kwanza acha hata niambie tu iko kamera tafadhali, acha tu watu wasome tu.
Si. Mm.
Saa zingine mi upendanga nikikutana na watu kuadvise tu watu uko
Mm. Mm.
Ay, hata
nje. Hata heri wa learn from your story, someone anaweza saidika.
Unajua kuna story zingine
mm.
'Cause ukisema huwezi sema, sasa sisi watu udhani mi nikiendea dem ananiambia you driving are you, wanataka kila kitu yenye ishaundwa.
Mm. Eh.
Mi sijui ndio mkae toka 2011 hadi saa hii, kuna maybe vitu uliona.
na ndio maana tukasema je, hiyo ni wakati wenyu, lakini wakati huu iko namna hii, na still bado tunaweza kuadvise venye wanafaa ufanye.
Mm.
Venye huyu sasa alinipata nikiwa hadi wakati huu kulingana na mwaminifu yake na kunielewa.
Kwani ulikuwa unakaaje hivyo? Nilitamani ningekuona.
Imagine sahii tuseme maybe wewe umemaliza campus sahii hauna chochote na kuna girlfriend, lakini bado ako na wewe, una hustle tu kidogo kidogo, unaona, you understand, lakini bado ako na wewe.
Yeah, kuzungusha mayai hivi akiuza samasa, arudi tena saa zingine hakuna kitu.
Mm.
Na step pia huwezi mwacha juu sasa ako na wewe, amekuamini hata kama uko down uko chini uko nini, hauna pesa, lakini bado anakuja na uko na wewe, unaona maisha yaendelea.
Alafu naona pia kuna ile willing kufanya kwa willing as in tusema nini? Kwa hard working, hana laziness, anajaribu.
Hakuwa na laziness, alikuwa na
Saa zingine anakuja hata kama hana ama kuja kitu kama pesa kidogo tu.
Mm.
Naona nalipa rent na hiyo rent ilikuwa ni hao ya mabati, unaelewa? Kwa Kibera, ka single room.
Mm.
Ushakaa Kibera kweli?
Mm.
Ushaenda kwa Kibera? I mean, nyumba ilikuwa kadogo hivi na kakatu kadogo tu na kakasto, lakini kwa hapo hata watu watatu wezi
Nimeona tu kijuujuu kusema hey.
Kamtaro katikati.
kata.
Na alikuvumilia.
Hiyo na alivumilia.
Ulikaa hapo for how long hivi?
Kibera nimekaa mzee for almost 4 years.
4 years.
Yeah.
Akiwa tu ni akakuvumilia.
Akiwa anatoka KU anakuja saa zingine ananipitia maleni ya temba za mayai smoky, tunaendesha home.
Mm. Ulikuwa unamsaidia?
Mm. Saa zingine mimi nazichemsha.
Oi.
Hey.
Namchemshia napata zimechemshwa zikiisha maybe ananiambia
Alafu sasa kuchuria huyu mpaka anakwambia bidii bidii, jina la bidii, keep bidii, usijiregeshe, tutafika mahali you know.
Ah.
So hapo nimetia bidii hadi nikaenda nikapata kazi, Mungu akanibariki nikapata job, unaona huko sasa Nyahururu, unaelewa, nikwambia ni tu bidii tu, na upate huyu mcheka kama huyu anakuambia bidii, yani mbona
Hey. Uko na story but nadhani
hata wazazi wako wanataka, hako namwaminia anadhani unaenda kuolewa na
haizi mind kenye unafanya, lakini
mm.
kwa zile za wakatai, lakini kwa zile za nakupeleka university uende kwa okay. Hivyo tu.
But alikazana tu.
Tukazana tu sasa unasema it's my life. Unasema ni maisha yangu sasa.
Ukaiface vile iko.
imagine tumekaa naye huko ama akamaliza kampo atembee akabarikiwa akapata kazi.
Iko viko.
So no, tunashukuru Mungu
Mm. And here you are.
Yeah.
and here we are.
Si ati hakuna pale uliacha shule kaa alikuchukua kama ndio unajoin kampo hata mimba huko upata uache kidogo.
Unajua mtu
Hata venye nilipata pregnant ilikuwa hiyo last year na hiyo mwisho na last year kama siku graduate.
Ndio ulikuwa pregnant.
Hakuniruka, hakuniruka. Wengine wanasemanga sijui ana kazi ama alisema we will.
sasa kaka ndugu sasa aje kaka mtu umruke aje na yeye amekaa na wewe hiyo muda yote ukiwa chini ukiwa kunaishi maisha ile nyumba ya matope, mbona ufanye hivyo? Mbona
Ulifurahia vile alishika mimba?
unafurahia ndio sasa mtu ushamwamua kumpenda na umempenda kabisa na venye yako na venye nakuelewa, mbona umwache na tena uanze kutoka?
Eh, ni mko na story bana. Hebu ni advice wasichana wadogo na wewe ni advice vijana wadogo.
Okay, ile kitu kwanza naweza sema si ati it's the right thing kufanya kupata pregnant ukiwa shuleni.
Kwanza
Ni tu iliingia tu na sasa it happened, it happened.
acha tusimame na hapa. Hapa naogopa sana.
Inasema tu na boda.
Unajua sasa mimi sina insurance yenu. Nisikae hapa nisikie.
Ah, sasa niambie sasa.
Mhm. Mhm.
Yanasema ile kitu nahisi hata kenye nitaambia mtoto wangu haka kwanza msichana. Ati hiyo kupata kuwa pregnant ukiwa ushashuka shule is not the right thing. Ni tu it happen.
Mhm.
It happen. Na baba mtoto hakupata. But hiyo si mnafaa umalize shule kwanza.
Na wale wamepata kibahati mbaya.
Kama mimi sasa.
Mm.
Una accept tu. Ukiambia unaambia baba mtoto mwenye umepata venye iko, akitikia ni sawa, sababu itikia wewe unang'ang'ana na maisha yako.
Wazazi walibehave aje hiyo time?
Hako amefurahia, tuseme ukweli, hakufurahia kabisa.
Walijam.
Eh, sana. Na tukaa kabla hata tuongeleshane. Hakufurahia.
Na ilifikaje wakati wali accept bwanako?
Juu nimekutuma
Ndio niulize mzee vile alienda huko siku ya kwanza kulikuwaje?
So, unajua saa zingine unajua unajificha, unakaa chini ya maji. Unaona? Saa zingine unaepa unakaa na mtu.
Huku mfikiria hata vitu kama abortion vile mtu angefikiria juu ni mwanamke.
Ah ah, zi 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 zi.
hata ikuja kwa mind hiyo.
Na imagine hiyo imetoka kama mpaka uanze kujikuna maziwa huko hauna chochote.
Yeye anachukua kama yeye direct.
Unaonanga huo first born unasema yenyewe angejua life.
Eh, venye iko imetoka mbali.
Yeye ndiye ameuma, yeye ndiye amekauma. Haya wengine amepata at least mambo imekuwa mzuri ya wawili.
Ndio maana sasa hizi hata naweza kuambia sasa hii generation ya sasa yake ya Gen Z, kuaminifu, ku be trust ni kitu ya muhimu na kunyenyekea.
But siku hizi bana hata wababas wametuchukulia wasichana bwana.
Na pia watu kuweza na sikiza, unajua wacha nikwambie, ukuwe pia za God, eh, ukuwe mtu upenda Mungu.
Hiyo tamaa ya pesa sasa.
Unaona, hiyo pia ni kitu ya muhimu sana kwa maisha.
Ukiwa God fearing kuna vitu huwezi fanya.
Ukuwe God fearing kama huyu bibi yangu ni God fearing. Ai,
Ama hiyo time maybe ningeamua si nifanye yenye watu wanafanyanga nimalize graduate.
unaona mambo
Na hiyo story ishe. Mama niseme yeye acha nitafute mtu ako na pesa, si mimi nimesoma. Siwezi enda university na nianze na mtu anakaa hivi ama ana job. So inakuwa hiyo kuwa patient na usiangalie pesa sana. Hivyo hata okay, lazima pesa ikue but isikuwe hiyo ndio iko hapa
imagine sasa kama
Your priority.
kwa kwanza. Yeah, my first, yeah, first priority. Juu hivyo ndio watu wanafanya. Kama ana doa hii. Na nimeona watu wakigrow kama
sasa kama huyu nimekaa naye huyu muda yote bila hata msianze kumshuku ama nini, hata yeye kuanza kunishuku nini, unaona, kulingana venye tumetokana mpaka saa hii. Wewe unaelewa mambo saa hii, ukiwa ukiwa mambo ya mtu wa campus saa hii, hata ukiwa sasa kudate mtu wa first year na wewe ushamaliza, ni kitu rahisi kweli?
Si mchezo.
Si mchezo, si ndio?
Kuna mzee nilipata hata history yenu imenitouch, nataka unisaidie ku advise huyu mzee. Mko na watoto watatu. Huyu tena alikuwa campus. Kumbe alishika mimba na kijana mwingine wa campus. Si bwana yako. Lakini juu kijana uko nayo huoni future, mko campus wote, akaekelea nani? Wewe.
Mimi
Unakuja kulani kitu tuseme hata 8 years later. Hao watoto wengine wawili nao ni wako. Huyu si wako.
kwanza
Wa kwanza si wako. Na baba mtoto sasa amejitokeza juu sasa amepata pesa na ako na finance.
anataka mtoto wake.
Anataka mtoto wake. Wewe ni mzee saizi, wewe ni baba wa watoto watatu. Kuna vile hao watoto wamekuchukua, kuna vile umestruggle na wao. Kuna hiyo journey umeenda juu kulea mtoto si mchezo, afike 8 years hiyo ni kazi.
Si mchezo. Ni kweli, ni kweli. Ah.
Unaweza fanya nini kwanza?
Unajua
Na ni bibi yako umemwaminia hivyo.
kwa hiyo case, kama ule ametokea amekuja sana claim anataka mtoto ni wake na huyo ni mchukua naye, so hapo tutaongea na ule kwa it's na hiyo journey yote nimechukua nao, so itabidi mimi niongee nao huyu jamaa ndio nione kama tunaweza sikizana kulingana na hii mtoto, hata nikiuliza huyu venye yeye pia anafikiria story ya mtoto na wengine. Sasa hiyo sasa itoka mtoto saa hiyo sijui venye nitafikiria, but nitamwambia tu asa amwache ama aende na yeye kwa roho tu mzuri.
Na will you ever trust your wife?
For sometimes unaweza, for sometimes huwezi, kulingana na matendo amefanya ama kulingana.
Na unaweza choose kuwepeleka wawili DNA sasa juu kama wa kwanza ishatokea na hukujua.
Yeah, why not?
Unaamua sasa hawa DNA.
Ndio sasa ujue kama ni ukweli hao watu ni wako, kama ni mbaya ni hivyo.
Kama mbaya mbaya. Mami, unaweza advise huyo mwanamke aje na huyo mwanaume aje?
Mwenye amekuja kuchukua mtoto the same, fanya DNA, afanye DNA, akiona mtoto ni wake unaweza mchukua tu. Akiona mtoto, wakifanya DNA apate mtoto ni wake huyo mwenye alikuwa ameenda achukue mtoto. Lakini kuna ile counseling una
Unaonaje achukue? Mimi naweza kataa, mbona uchukue mtoto na huyu jamaa amekuwa akistruggle na huyu mtoto pia kuna vile anakujua kama baba na amekuheshimu
Unajua, okay,
Takiwa kitu inaendanga tu hivyo.
sana na mmeishi. Unajua huwezi tupanisha tu mtu, hata wewe sasa hivi huwezi chukuliwa upelekwe kwa mzazi mwingine straight.
unless huyu akatae, amini kubali mambo ya DNA na huyu akatae, sasa nitaarrange sasa ifanyiwe DNA ndio nijue wenyewe kama ni ukweli huyu ni mtoto wa ule.
Ama ni wangu.
Na mbona yule jamaa alitoroka majukumu kitambo akakuachia kazi, saizi ndiye anaona ako soft
Na
Sasa hizo sasa ndio namwambia sasa ulitoroka.
life.
Jukumu yote nimefunza mtoi mpaka wakati huu. Sasa hapo pia inakuwa ngumu sasa mimi kubali rahisi sana aende mtoi aende.
Sio hata akienda kwa polisi unakubaliwa.
Ah, hapo pia si bado itakuwa kwa ende kwa polisi bado utaenda kenda kwa step ingine.
Ah.
Eh, ndio sasa ijulikane.
hata before ifike hapo kuna ile mtoto mnafaa kumuongelesha, hata na counseling anafaa iende juu.
Na mtoi pia.
Nastukia tu namwambia mwenye amekuwa akijua ni baba yake for those years, tena namwambia hapana ni yule, eh.
Anajua mwingine aanze kuzoea kama watapata.
It is so confusing, eh.
Nashajuana na mabrothers wake.
Ah, hebu niambie sasa mtoi amekuja, huyu amekuja kama mtoto ako na almost age enough.
Wake.
Atakujuaje sasa mtoto ni babake?
Hata atapretend aje ati wewe ni babake mzoea.
Eh, aje. Ataanza kumwita aje?
It will take time.
Na sasa atamuuliza hiyo miaka yote umekuwa wapi? Huyu ndo namjua kama baba yako.
Nakubali.
Wewe simkujui.
Na mbona wanawake wako na siri? Hiyo ndo swali yangu yenye nilikuwa juu wanawake pia wako na siri sana. Mi nimefanya interviews mara mingi, unapata wanawake juu wanaume wengi hawapendi kuangalia simu za wanawake wao.
Mhm.
Mwanaume mara mingi ukiwa na mpango wa kando, bibi anakupata kirahisi. Mara umeenda na ka lipstick umerudi nayo hivi, mara akili yako haitulii kwa nyumba hey.
Ah, bado simu nyingine yenye si kwa yangu kutoka nayo.
Mara umenunanuna kwa nyumba, wanajua tu. Lakini wanawake wamekuwa watu wa siri yenye wako na kasiri but haujui.
But you see,
Mbona wanawake wako na siri hivyo?
Lakini siri mama, lakini manake mambo ya kucheat sana si iko kama ya wanaume sana.
Ai, ni nyinyi ndo wabaya siku hii.
ni hawa but ni hawa ni kupata ni ngumu.
Wewe unaona kina nani wabaya? Ni kuwapata ndio ngumu, lakini wanakuanga wabaya
Ah, juu unajua wanafanya vitu secret
Mm.
chini ya maji, na huu huwezi kujua
chini ya maji na wewe huwezi jua, lakini yeye anajua sasa kupata vizuri sana, virahisi sana,
sana.
Mkiwa watu wanacheza wakiwa kwa ndoa ama
lakini
Si kwa ndoa.
ndoa,
Ujaona? Hey, hujaiona?
unajua
Ukienda nyumbani
lakini yetu tumezoea ama sema tumeona sana ni wanaume
unajua watu kama hawa, watu kama hao unaona kama maybe hata mahali anatembea hii inaitwa inaitwanga merry go round, ama mahali anafanya
chama.
hizo chama hizo
kazi ama nini chama ama mahali anafanya kazi nini, hapo lazima fanye nini kwe Alafu
kitu mara team building
Si wote wanafanya hivyo.
anaweza kuambia hata huyu
kanisani. Mi nimepata wamama sana kanisani. Sisemi kanisa ni vibaya, sasa si ati nawaonea.
Unaelewa?
Unapata mama tu hadi wanaume wananiambia hiyo channel utaenda tu iangalie.
Mhm.
Mi si nimewambia msubscribe.
Mm.
Unapata mzee ananiambia mimi bibi yangu anashinda kanisa kanisa kanisa, hata sijui nini nini. Na akifanya investigation angalia, unaona yenyewe huyu bibi ni mpango wa kando wa pasta. Kila time ni pasta tu ndio lazima muombee, yeye hawezi jiombea. Na kanisa badala aende kama watu wengine, yeye ameenda Monday tu.
Lakini unajua unaona kama huyu sasa niko naye, siwezi fikiria bado, sijaifikiria vitu kama hizo kulingana na venye hiyo muda
Hata siwezi.
Unaenda kanisa kila siku?
tumekaa,
Siendi kila siku. Naendanga Sundays na saa zingine weekdays once in a while, but siendi kila siku,
si unajua
Kazi yako ni gani?
but vitu kama hizo siwezi fanya. Mi ni mwalimu.
Oh, wewe ni mwalimu wa CRE ama?
So kuna saa zingine sina lessons. Ah, ah, mi nafunza agriculture na biology.
Oh, nimedhani CRE. Hao wa CRE pia kuna vile kidogo tunawashuku sasa.
kwa nini siari
Ai,
Hapana, hapana.
juu ya mambo ya kanisa au mambo ya nini?
Umesema gani na gani?
bio na agriculture and biology.
Oh, agriculture and biology.
Unajua
Mm.
Oh,
mbona siari unachukia na agriculture? Unajua hiyo umejua ule mambo mingi, mambo ya shamba, mambo ya nini, vitu mingi.
na unafanya ukulima pia?
Eh, nafanyanga.
Ama ni agriculture tu kufunza watu?
Anajua vitu mingi sasa hiyo anajua vitu mingi.
Ah, si kufunza tunafanyanga.
Mimi niliambiwa juu wazazi wangu ni wa agriculture, waliniambia with agriculture you cannot go wrong. Time ya njaa chakula iko full out. Si ni kweli?
Mm.
Ah.
Acha nikuulize, wewe ushaikaa tu chini, hii confess tu, ukaangalia simu ya bibi yako hivi, useme tu ndugu yangu leo mimi ni strong. Wanaume wengine hupiga pombe ndio waangalie, ndio wakiona kitu yenye hawafai kuona.
Ah, ya juu tumamiaminina.
But ushaiangalia, ushaangalia nyoka iko chini ya kitanda, ujue ni gani siri.
Eh, nishaangalia. Hata yangu anaangalia, ishaangalia.
Hata si ananiamini sana lakini si
So
Uko na simu yako hapo, nataka kuangalia tu experiment tu kitu tu. Uko na simu hapo yako?
simu yake yangu. Eh.
Nisaidie na dakika moja, niko na mzee sikimbii naye na vitu unaweza kuwa na acha tu tujue,
so unataka kujua kama
Sisi tuko kwa ndoa hizo miaka yote.
tunasemanga niweke password. Mnaweza kuwa mnaangalia, lakini kuna jicho la tatu yenye mjui.
unless maybe ameficha vitu mahali.
Mimi ndio nakwanga, kwani za kufichwa hujui kuangalia?
Kama unajua kucram utacram hii namba.
Saa zingine una hiyo muda kaka. Saa zingine una muda.
Hash 805 double plus.
Unaweza mwomba tu simu uandike namba, unataka kupiga mtu au fanya nini hivyo tu.
Acha nikupatie siri sasa.
Ama umpe mtu huyo acheze naye.
Ukiwa wa IT unaweza shika hii code vizuri. Hii then unamaliza na hash then una launch. Unajua kitu nimeandika?
Nasikia tu hash, najua sasa.
Ai,
Najua hizo vitu nini.
Ama nyinyi ndio mnataka kufanyia nini? Mm.
hivyo ndo nakimbia. Kuna vitu naulizanga watu. Yes, kuaminiana ni nzuri. Ni kitu nzuri sana.
Mhm.
Lakini pia kujua ukweli ni nzuri. Mimi nimeona wanaume wanalea watoto watatu.
Yeah, ni
Mbona nimesema mama na sijaenda kwa mzee?
Mm.
Saa zingine ukienda nje, huyu ata struggle sana kulea watoto watatu wenye si yake. Ni uchungu sana.
ni kweli, ni kweli.
Yeye akienda nje apate mtoto atakuwa anaificha tu huko mbali, we hata utajua. Anamlipia tu school fees yake huko. Unaona yeye haiwezi kukuaffect kama hii yenye uko na
Kila nadhani affect ni pesa, aleti pesa. Anaweza kuwa amenipeleka pesa huko.
ah, mwanaume ako na mtoto nje anatia bidii sana ndio usijue pesa ina reduce.
Mm. So, ana balance, una balance, una balance, eh.
Tume huko ibaki hapo. Eh.
Una balance ndio asigundue kuna unajua hii sasa ni siri yako.
Alafu pia kwa Biblia sijaona mwanamke ako na wanaume wawili ama watatu, but mimi nimeona wanaume wako na wake wengi,
Mhm.
Mabibi.
na pia nasemanga mara mingi kifuli inafunguliwa na ki yoyote ni kifuli fake, na kinafungua kifuli yoyote ni master key.
Nini?
Sina ogopo ama nadanganya, hizo ni misemo zangu. A key that opens many padlock is a master key, but a padlock opened by any key is a fake key.
Different kaka. Eh bana.
Utafeel aje kama kila mtu anasema hii area wamepita na bibi yako?
No, unajua hiyo ndio ah, kuna unajua hiyo kitu inakaa ATM bana.
Hmm?
Unajua ATM zinaingia kila nini? Unaelewa? Kila mambo ya key.
Eh, naelewa.
Eh bana. Eh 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 eh.
Na ni kitu ya kusikitisha.
Mm. Na wewe ushamwamini girlfriend wako kwa hii enzi yenu?
Ah, siwezi waamini.
Kwa nini?
Mimi mtu sijazaliwa nayo siamini. Vitu naona duniani.
Kwa nini? Kwa nini?
Ndio vitu naona duniani.
Kama huwezi mwamini hiyo, huwezi mwamini bibi.
Sasa utaoa sababu amini. Utaka hivyo.
Mimi sitaoa hata.
Kwa nini?
Mbona nijiweke kwa stress?
Saa zingine wewe ndio unaweza kuwa worst hata kumliko.
Sitaki hata kujijaribu hata mimi niko wasi.
Na huwezi fikiria kuna mwingine mzuri, maybe kuna umepatana na wawili wenye si wazuri.
Tunasema tunaombeanga, sikiza, tunamwambianga hakuna mtu perfect, si ndio?
Hapana. Hao wazuri ndio wabaya, wakikuwa wabaya sasa ni wasi.
Kwa maisha, kwa hii life ya.
Lakini sikuwe nagongewa bana.
Sio? Saa zingine unaweza pata mwanamke mzuri hata kukuliko, lakini unasema wewe ushaamua hautaki hata mambo ya wanawake.
Nimefunza hicho. Na Mungu.
Eh, acha tu niache hizo.
Sasa kwa nini?
Acha niache. Mungu aliniambia tu mi kazi yangu ni kuangalia simu za watu duniani. Siku zangu zikifika nipumzike.
Sasa yako si yako ndio angalia.
Sasa mi sina mtu.
At the end of the day utakuwa nayo.
Hmm?
Utakuwa nayo at the end of the day.
Mm.
Hautakaa hivi milele.
Na nitaka hivyo milele.
Ah,
Maisha ni smooth. Hata sinanga
Lakini sinaona ukisoma ukiquote Biblia, sababu Biblia pia imesema utaacha mama yako, baba yako.
hata Yesu hakukuwa na bibi.
so unataka kwa Yesu kama Yesu.
Eh, kuna watu wengi Biblia wazuri hawakuwa na mabibi. Mbona mimi tu ndio mnione? Paul alikuwa na bibi,
Lakini unajua wao walikuwa main wana maintain kwa pure ile pure. Wewe utakuwa pure kama hao.
si ndio? Niko kwa hii jani ya kuwa piwa.
So unataka kuwa bishop. Kama unataka kuwa
Ah, si bishop. Mi kuangalia tu simu na piwa tu.
haya ni sawa, wacha tuone, maybe with the time uta change mind kuwa na mtu.
Confirm nani? Mbona ulitumiwa pesa ukadelete? Utaki mzee ajue.
Ha?
Nasema vitu. Jafeth alikutumia pesa kama anachoma. Alimtumia 12,000 lakini alidelete your message.
Headlight message ndio umeona wapi?
Hiyo ndo kazi yangu hiyo.
Huyu lazima yeye aniambie, ashare na mimi.
Kama mambo mingi tunafanya.
Mm. Unaona? Eh, sasa mji wa
Sana. Nikuulize,
Mhm.
nani anaitwa Jen? Hmm?
Mm?
Jen.
Mimi naitwa Jane.
yeah.
Jen. Ouma.
Mm. Mimi mzee wangu.
Oh,
Yeah, mimi mm.
Mzee anaitwa
we ni Ouma, we ni Jahom.
Eh, mimi ni umo. Mimi
Na mimi ni Jahom. Sasa uko na sasa we ni shemeji. Hata mi karibu ningeitwa Ouma lakini
Mm.
mm. Mbona umeuliza hivi?
good question. Niambie ni message gani ni ulidelete? Ulidelete siku ya May 12th, sijui hiyo ni last week.
Hello, hello, ebu angalia. Hello, Madam Jane Ouma. This is a pressing issue concerning one of the student, Danstan Waweru, admission 7954 Form 4 East. You all understand about professional ethics and TSC rules and regulation, especially on a teacher-student relationship. He has confessed everything, including how you guys participate in sexual activities
Oi.
Ati
during evening classes in biology lab. Out of respect, I haven't still shared with the principal.
Wait a minute. Wait a minute.
Think about it.
Hizo ni nani message nani ametuma hizo?
Meanwhile, I figure the best action that should be taken.
Ngoja, ngoja. Tulia. Wacha malize.
Ukasema, sorry for the delayed response, sir, and I really apologize for the misconduct. The issue is so complicated, it's a long story. I'm not justifying my mistake, but people mess.
Hii la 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 la.
Even as adults, we go into temptations at times. I'm a mother of three and my husband
Hebu
Wait, wait, ngoja, ngoja, ngoja wewe.
values me highly. My kids look up to me, and as a parent, I believe you understand.
Hebu ngoja. Ngoja, ngoja malize.
I'm sorry I've messed, but please
Hizo ni message gani za unasoma?
Na si simu nilikuwa nayo, simu nilikuwa nayo.
forgive me, even if it means I allocate my
Si ngoja.
Simu yangu.
end month salary to you
Simu ni yangu.
Sawa, tulia.
this end month I will.
Si huyu amekuomba simu. Sasa wacha angalie vitu angalia.
But please don't share anything with anyone, and tomorrow I will report early, we talk about it.
Wewe tulia. Wewe ngoja.
Ukaambiwa hapa, I will think about it, let's talk tomorrow. This guy is called TR Simon HOD.
Who is that?
Teacher Simon
Hizo
Who is that?
HOD.
ni message gani hizo unasoma?
Where? Where?
Mzee, tena.
Ngoja.
Ama nini?
Tena hizo ni message gani unasoma?
Hey, hey, hey.
Ama umetuma message ama ni nini hizo?
Ah, ngoja.
Nimetoa si tumekuwa na nyinyi hapa tukistory.
Wait. Mama Fred. Hii message ni nani? Unasema si nini nini?
Nichekeshanga sasa.
Ah, ni ya nani?
Sasa hizi message zimetoka wapi ama umetuma ama nini?
Ni ya nani? Hiyo message ni ya nani?
Nimetuma jina ni yako.
Oh, ametuma aje? Si simu ni yako?
Simu ni yangu sikatai.
Nimejua we ni Jane Ouma.
Eh, na message ni imetoka wapi sasa?
Jina ni Jane Nauma.
Madam Jane Ouma.
Uma ni nani?
Ni wewe mzee wangu, watoto wangu.
Aha, na hiyo message imetoka wapi? Ni ya nani kwanza? Na Simon ni nani?
Hizi vitu. Mimi sijui hizi salamu ni nani, salamu Simon ni nani?
Hujui Simon? Hujui Simon?
Ah ah.
Mr. Simon ni nani? Your colleague. Ni nani? Nimeuliza, hebu leta hii simu.
Tunafanya nao kazi. Sasa shule tuko na walimu, walimu ni wengi.
Wewe utanikose, wewe unanikasirisha. Hii message ni nani? Eh, kaka.
Hmm?
Eh, sikia wenye huyu. Huyu
Sasa hizo message mmetoa wapi sasa?
ni ya nani? Message ni ya nani? Simon ni ya nani?
Na mimi nauliza message mmetoa wapi hizo
Yaani you mean
Pale imetoka si ya
message?
mali
Eh.
lazima, sema tu ni ya nani.
nani aliandika hii?
Sasa wewe unauliza mambo ya Papa.
Ah, wewe
Unauliza nini sasa?
usinikasirishe.
Sikasirisha kitu sasa.
Yaani umekuwa na mimi lakini mbona unanicheat huku nje?
Si ndio juzi ulikuwa unaonyesha kwa gazeti watu wakihack, sijui wana hack mahali kwa Tanzania.
Wako mpaka majina, mpaka majina. Are you serious?
Watu wanaweza hack vitu vyote. Mtu anaweza hack simu yako, si unajua hivyo?
Are you serious? Hadi majina. Hii message ni ya nani?
Hakuna.
Watu wana ukusikia hiyo mambo ya gazeti.
Sasa naweza kuwa nasimama kwa jua kuhack.
Ulikuja na hiyo gazeti ukinionyesha.
Achana mambo ya gazeti na kuhack.
Si wewe unasema uhack, watu wanaweza hack tu hiyo message.
We, Buda.
Hmm?
Lakini mimi najua hiyo kitu najua, simu ni yangu sikatai, but hizo message sielewi.
Sikiza. Ni ya nani? Na simu ni ya nani? Nani aliandika hii message?
Simu ni yangu. Mimi sijui. Mimi sijui maneno.
Huyu binti kulingana na venye nimekaa naye kaka hadi wakati huu siwezi amini yani uniamini, yani huwezi, yani unanicheat, yani unalala mpaka na mtoto wa shule.
Hizo ni hizo si message. Unajua tu.
Na mbona okay, mbona unasema mpaka unataka kubribe mwalimu ndio hiyo message isimfikie?
Ndio nakwambia hizo message mimi sijui ni ya nani ama imetoka wapi. Si unajua hiyo ni hata post kupata kabla nipate hiyo post yenye ilikuwa na shida.
Simu ya nani? Sikiza, sikiza. Simu ya nani? Okay, sawa. Ni ya nani?
Unajua watu wengi wanitaki hiyo job, watu wanitaki. Unajua tu.
Mbona unataka kubribe mwenzako?
Unajua, sinakumbuka venye ilikuwa na shida kupata hiyo post.
Mbona unataka kubribe mwenzako? Kwa nini?
Hizo message nakwambia sijui za nini, kama niko hakiwa ama nini, mimi sielewi. Sielewi.
Wakati hadi jina.
Watu wanataka kila kitu. Si wewe ndio ulikuwa unaonyesha kwa gazeti, baba.
Kaka boss.
Si wewe ulikuwa unaonyesha kwa gazeti venye hiyo story ilikuwa.
Gazeti gani? Kuhusu nini?
Mambo ya hacking, story ya Tanzania. Hacking.
You're not serious.
So it's possible.
You're mad.
Mtu anaweza chukua simu ama sijui afanye nini, andike message.
You're mad. Si ndio?
Mimi si message.
Naenda Buda. Huyu mwanamke huyu. Huyu. Mwenyewe niko na we, sikiza.
Hebu nipe simu yangu.
Niko na watoto wangapi na yeye?
Watatu.
Wangapi?
Watatu.
Unasikia vile anasema ananicheat. Na yani na mwanafunzi, hata mwanafunzi karibu rika ya mtoto wake.
Proof iko wapi nimekucheat? Where is the proof? Papa, where is the proof? Where is the proof?
Karibu rika ya mtoto wake.
Nimekucheat. Nacheat na mtoto wenye nasomesha.
Mpaka sasa anataka kubribe mwenzake, ule message isinifikie ati ifikie principal.
Mtoto nasomesha watoto almost my
Niambie hii kama utekezi niambie na hii message kutoka wapi, naenda shule, naenda kwa principal size.
mimi sijui labda imehakiwa, mimi sijui. Sijui labda imehakiwa ama mtu anataka kutuharibia ndoa yetu, sijui. Lakini mimi hiyo manini sijui hiyo message venye imetoka.
Nani ameandika message?
Nitafanya nafanya mimi ni mama mko na heshima zake.
Nani ameandika? Ni explain tu nani ameandika.
Mimi ni mama mko na heshima zake, siwezi fanya vitu kama hizo.
Okay. Huyu mtu huyu ni nani? Anafanya nini? Mnafanya nini naye?
Mtoto mgani? Mimi nimeenda shule kufunza.
Yaani you mean huwezi niheshimu mpaka unaenda.
Naenda nyumbani.
Ni nini umekosa by the way? Umekosa nini? Ni nini sasa kupea?
Hakuna kitu nimekosa.
Na nini nini? Unalala na mtoto wa shule, mtoto wa shule.
Kitu nimekosa.
Mtoto wako wa kwanza ni ako na miaka ngapi?
Tangu kwa 10 years. Na wenye anafunza wako between 16 hapo.
10 years. Na huyu
Niko form nafunza form 3.
hey, kaka boss.
Lazima fanya vitu kama hizo.
Naenda kwa mwalimu saa hii, kwa shule saa hii.
Kufanya nini sasa kwa mwalimu? Nipe simu yangu.
Siwezi kupea simu hadi niende nijue. Si umekataa? Simu si message yako, simu ni yako lakini message yako. Naenda niandike message.
Sielewi nani ameandika hiyo message.
Sitaki mambo mingi, acha na mimi kabisa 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 na mimi, acha na mimi kabisa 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 kabisa.
Eta basi tuongee tu kwanza.
Ah, no, no, no.
Before uende kwa principal. Before uende kwa principal kwanza kwanza tuongee.
Sitaki mambo, sitaki mambo mingi.
Unajua ni defilement, ni vitu kama hizo defilement.
Sitaki mambo mingi.
Hii kitu inaleta defilement.
Achana mimi kabisa kabisa.
Ama unataka kuniona Lang'ata ama nini? Nataka nione unataka nini? Nakuomba tu. Nakuomba, nakuomba tu.
Msipige watu utakanyagwa tu. Yeah.
Sasa wewe ndio umekosea hiyo maneno yote.
Wewe ni wewe unakataa na unajua messages ni zako. Jamaa amejaa. Ah, ni nini anafanya na wanafunzi bana? Naona. Kumbe these teachers are also horny in school. Nikatie tu hiyo kitu, siwezi sema kitu.